We are watching Donta TV. How about you?
Ah, eh, Mama Semenyo. Eh, oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Eh, oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika. Ah, eh, Mama Semenyo. Eh, oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Eh, oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa.
Toka asubuhi mamangu naosha hivyo vyombo haviishi.
Mama, nilikuwa nafanya usafi ndani.
Aya, njoo basi nikutume.
Sawa.
Semeni.
Be mama,
Mimi natoka naenda kwa mama mdogo Tifaa. Na kutuma gengeni mwanangu, uende faster uwahi kurudi upike. Sasa sio uende kukafanye mambo yako kuzunguke we ucheze cheze, halafu uchelewe kurudi kuja kupika. Tutagombana mwanangu, mimi sipendi, sawa? Umenielewa mwanangu?
nimekuelewa.
Hela hii hapa, kanunue matembele ya 500. Nunua bamia, nyanya chungu, yani vitu vyote vya jikoni vikamilike.
Sihitaji kurudi ukaniambia mama pesa imeisha, sijui hatuna chumvi. Tutagombana mamangu, sawa? Hela ni ngumu mamangu, uwe makini. Haya, nenda. Karibu. Salama babangu, za huko.
Unajua mama yangu, hizi ni biashara, afu mpaka saa hizi kiasi ulichobakisha ni kikubwa. Kwa hiyo sijui tunafanyaje sasa.
Ni kweli hali ni ngumu kama unavyosema mwanangu, na mimi sipendi kudaiwa. Sema wiki uliokuja mimi nilikuwa msibani Chanika. Na hivi unavyoniona mguu huu mimi mwanangu naenda Mloganzila nauguliwa na mdogo wangu.
Pole.
Endelea kunivumilia babangu, nitakulipa.
Kiasi ambacho kimebaki nadhani nakitambua ni 25,000. Hela umetoa robo yake ambayo ni 5,000. Mpaka sasa hivi mimi kama leo biashara imekuwa ngumu kweli yani. Sasa ungenitoa angalau hata robo tu mama yangu.
Sijakataa, ila ni mitihani mwanangu. Sisi ni binadamu, unapoletewa mtihani huwezi kuukataa. Msiba, wagonjwa, wote ni familia yangu. Ningefanyaje babangu, niwatelekeze? Kisa unanidai mwanangu? Eh? Sikiliza.
Yeah.
Kuna pesa anadai ya mchezo hapo kwa mama Mwajuma. Nikipokea tu nakupatia hela yako yote.
Itakuwa lini sasa?
Kaniambia ndani ya siku mbili tatu hizi, lakini nawajua vijumbe. Anaweza akakuahidi hivyo, alafu akaja mwingine akamwahidi hivyo, mimi nikakosa. Hebu tuweke Jumamosi hiyo ijayo.
Jumamosi. Kweli, lakini Jumamosi kama naona kama mbali hivi.
Sio mbali mwanangu, vumilia. Si unakuja kuchukua hela yako yote.
Basi sawa, hamna shida mama.
Haina shida babangu.
Basi Jumamosi kwa mwaminifu mamangu.
Haya babangu.
Mama Semeni. Sawa.
Zako mwanangu mbaya.
Oho, shatapeliwa. Ah, ubaya wake.
Mwanangu nauguza, na mgonjwa.
Unauguza mama. Sasa mama, nimekuja mimi kufuata hela yangu.
Hapo ndo unapokosea sasa mwanangu, eh?
Sawa mitihani, lakini wewe fikiria siku ngapi mama, kila nikija hapa mwanao mama hayupo, mama hayupo, hela yenyewe ilobaki shilingi ngapi? Deni dogo lakini tunazungurushana.
Nimefiwa. Na hivi unavyoniona mguu huu mimi naenda Mloganzila nauguliwa na mdogo wangu mwanangu, nifanyeje?
Mama, nimekuvumilia, nimechoka, naomba hela yangu. Leo sitoki hapa, mguu hautoki bila hela yangu.
Unataka majirani wote hapa wajue kama mimi nadaiwa?
Ah, hiyo utajua mwenyewe, mimi hainihusu.
Sasa mimi hela sina.
Nipe hela yangu, siniambie hela huna. Mama vipi wewe?
Nisikilize mwanangu. Mitihani imeumbiwa binadamu. Eh? Sasa kama wewe unashindwa mimi kunivumilia mteja wako, hiyo biashara tutafanyaje mimi na wewe?
Wewe rafiki yangu, hela yenyewe ndogo ilobaki tunazungushana rafiki yangu wiki nzima, mimi napita nakuja nakuja, hayupo hayupo hayupo, kwa shilingi ngapi ilobaki?
Sasa unavyopayuka hivyo unampa nani faida?
Wakijua ndio itakuwa vizuri, watanisaidia wenda. Mimi nataka hela yangu.
Mimi nimesema hela sina.
Ah.
Na ningekuwa na hiyo hela ningeshamalizana na wewe kabisa. Sasa sikiliza, mimi kuna mchezo mwanangu naucheza hapo kwa jirani. Nikishapata hiyo hela mimi nakumaliza kabisa hela yako, tusidaiane. Lakini wewe hutaki kunielewa kwa nini baba?
Yaani stoki bila hela nakwambia. Tutagandana hapa hapa. Yaani utaondoka utarudi utanikuta. Hela yenyewe ndio hii.
Nafanya nauli, unataka niende kwa mguu?
Ah, sasa mama hizo dharau hizo.
Sasa ulitaka mimi nitembee kwa mguu? Hii hapa nafanya nauli. Nishakwambia hii ni nauli. Wakati mimi na matatizo bado nimekupa hiyo, unatakiwa ushukuru mwanangu eh. Hebu nipishege mimi.
Ah, mama Semenyo. Oh, mama Semenyo. Ah, mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, mama Semenyo.
Hey, we. Naomba usimame hapo hapo. Hivi Mama Semeni unatuchukuliaje? Unatuchukuliaje? Kutuweka mpaka saa hizi na jua la saa 7 tunakusubiri wewe ni afisa. Tunaomba pesa sasa hivi.
Basi haina haja ya kupiga makelele jamani eh? Kwani tunafezeshana sisi wote ni wanawake. Wanawake siku zote ni kustiriana jamani. Hivi unavyoniona hapa mimi Nilikuwa naenda hapo kuchukua pesa ili nije kwenye kikundi.
Saizi saa ngapi?
Marejesho mawili hujarejesha na kwenye kikundi hatukuoni. Unategemea nini? Na hizo pesa ulizokopa jua si zako. Ni za wenzio unazoweka akiba.
Tuchukue ile wigi.
Wanawake wenzangu, haya ni matatizo niliyokuwa nayo mimi na huenda yakampata kati ya nyinyi hayo matatizo. Mimi sikatai jamani kurejesha.
Mama Semeni.
Mwisho wa siku mimi nalipa hela zenu.
Ah, kwa kuongea sasa. Kama kavunjwa karanga za moto mdomoni.
Hebu nyamaza dashoga.
Hey.
Mama Semeni, sisi tumekuchoka. Yaani mpaka umeona tumetoka huko, tumekuja mpaka nyumbani kwako. Tumekuchoka bibi wewe.
Sana.
Tupe hela sisi tuondoke.
Najua mikopo inasaidia wakina mama, lakini mitihani iliyokuwa juzi nimetoka kuzika ndugu yangu. Leo hii unavyoniona mguu huu nilikuwa naenda kuchukua hela hapo kwa jirani yangu. Kaniahidi kwamba njoo uchukue hela. Kila nikimpigia simu hapokei.
Kwanza subiri nikwambie. Wakati una saini uliambiwa mkopo hauna kufiwa, mkopo hauna kuugua, mkopo haujui matatizo. Leo hii imekuwaje kwamba ulifiwa wache kuleta marejesho, unaumwa hata ukiwa na drip kitandani unatakiwa ulipe rejesho.
Na ndio maana tumezaminiana kwenye kikundi kwamba mimi nikiwa nimekosa rejesho
Kwa hiyo tukuchangie.
Mama Semeni, tumekuchoka mpaka umeona tumetia mguu kuja hapa kwako, tumekuchoka.
mnanichangia. Basi yaishe. Nyamazeni nimpigie huyo mtu.
Ulikuwa wapi muda wote usimpigie?
Sawa, nawaelewa ndugu zangu.
Yaani na hili wigi leo hili ni halali yetu. Na hiyo michezo unaoicheza mama tushacheza hiyo.
Hamjui matatizo, lakini kumbukeni matatizo ni sehemu ya maisha. Leo kwangu, kesho kwenu nyinyi.
Sio kwa wewe, imekuwa ni kawaida yako, wala hata
Haina shida.
We kila siku matatizo.
ingekuwa mara moja.
Yaani bibi huyu kila siku matatizo yeye. Ha!
Muangalie sura yake.
Shoga, hadi akaunti na kudai. Hatuwezi kukuelewa leo. Yaani tunakudai kwenye vikundi. Mama mpaka kwenye laini.
Mpaka mitandaoni.
Wewe subiri. Usikie eti tunacheka kwa furaha. Wewe mpaka mwenyewe umejiweka lahani, si ndio?
Fedha hapa inakuwaje jamani?
Hapana ise.
Inakuwaje?
Hey.
Hebu mie.
Sitaki fedha.
Mama Semeni, twende wote kwa Hafsa.
Nisikie.
Wewe tuondoke.
Aminata jamani, nenda
Twende.
Twende mama, twende twende.
kuwapa hela ndani, nenda kuwapa hela ndani.
Twende wewe.
Twendeni nikawape hela ndani.
Katuletee.
Twendeni nikawape hela jamani.
Twende.
Pesa.
Msinifanyie hivyo. Mimi mwanamke mwenzenu jamani, msinifedheshe wenzenu.
Kalete. Kalete. Kalete.
Kachukue mama, tumechoka, kachukue. Wigi hiyo itakuwa halali yetu leo hapa.
Kalete, fanya. Hadi mtandaoni.
Mwangalie vile. Kakosa mwili kala tifomali hapa.
Ah, eh, Mama Semeni oh. Eh, oh, Mama Semeni oh. Ah, eh, Mama Semeni oh. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semeni oh. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semeni oh. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semeni oh. Una roho ya fisi,
Kweli heka heka. Mwangaliege. Wewe Masemeni. Masemeni. Masemeni.
Haitikii.
Kimya.
Au katukimbia?
Hamna mtu. Mlango mpaka wa uani upo wazi.
Ina maana katukimbia.
Ametukimbia hapa hapa. Mama Semeni huyu.
Cha msingi hapa tunafanya nini?
Hapa ni kwenda kwa rafiki yake. Na ndio anakopenda kwenda kujifichaga.
Kule kule.
Twendeni.
Kwa Mwajuma.
Eh.
Twendeni.
Mama Semeni oh. Eh, oh, Mama Semeni oh. Ah, eh, Mama Semeni oh. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semeni oh. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semeni oh. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semeni oh. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semeni.
Ai, niambie shoga yangu.
Kimenuka.
Wapi?
Wana vikundi.
Shavurunda huko shoga yangu.
Leo nimecheza kama kisinda. Mbio gani hizo?
Niko bure.
Nacheka kama mazuri lakini mkubwa mzima anaumbuka shoga yangu.
Kwani ilikuwaje?
Kama Kawaida yao marejesho. Huyu Aminata sasa, amezoea, ananisababisha mimi, nataka kusaini, nichukue pesa, sijui ni nani. Nikamwambia nisubirini, kuna akiba yangu nimeweka ndani. Hivi wako pale wanajua mimi niko ndani. Kumbe nilivyochomoka pale shogangu kama kisinda, nimekuja kwako, nimewacha barazani wameganda.
Ya Mungu.
Kwa hiyo ndogo wangu mimi, dogo langu la hiari, shogangu mwenyewe, nipe pesa leo nikarejeshe tu ndugu yangu. Mimi na yeye tutajuana.
Shoga yangu hapo unavyoniona sina hata mia. Upo nyonyo? Unaliona lile duka jeupe, sijaongeza hata mzigo. Jana tu nimetoka kutuma hela kijijini mama. Kama unavyojua ukiwa mjini kila mtu anakulilia shida.
Mwajuma, usinifanyie hivyo mdogo wangu. Mimi na yeye tunajuana. Matandu na makoko mdogo wangu. Unataka mimi nidhalilike mjini hapa? Hebu nistiri dada yako basi.
Nikikwambia sina, sina shoga yangu, sina.
Nistiri.
Ningekuwa nao ningekupa, unanijua mimi tajiri wa roho, mtoto wa watu. Sina hela. Upo nyonyo?
Sikiliza, kanipe hata 10,000 tu. Hiyo 10,000 nyingine mimi nitajua naitoa wapi mdogo wangu.
Niache mimi.
Yamekuwa hayo.
Ndio hivyo.
Wewe jungu kubwa, ukipiga simu huko imeitika. Ukikohoa umeitishwa. Sasa leo hii ndugu yangu mimi nimkimbilie nani? Hebu niambie basi, wakunistiri mimi nani kama sio wewe? Nisaidie mdogo wangu.
Fanya uende. Tusiongee mambo mengi. Nenda na mimi niende huko kwenye biashara zangu, upo?
Sitoki hapa kwa kweli. Na wajua wale wana hasira, watarudi tu mamangu. Ngoja tu kwanza nipumzike hapa mpaka jua lizame. Narudi kwangu.
Mama Semenyo, oh, Mama Semenyo, ah, eh, Mama Semenyo, ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo, ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo, una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo, una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo, watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo,
Kinachoendelea nini hapa?
Yaani mwalimu, hapa hamna kinachoendelea. Mimi kwanza nimeshachoka. Yaani cha msingi hapa tuingie tu ndani tubebe vitu ambavyo vitakuwa thamani ya rejesho anaodaiwa.
Maana anatuletea utoto sasa Mama Semenyo. Hela tamu kuchukua kurudisha ndo balaa.
Ujue nini? Kikundi chenu mimi sikielewi kabisa. Mimi ninachotaka kuambia kitu kimoja. Swala la kwenda kuchukua vyombo ndani, hilo swala mimi sipo. Sheria haisemi hivyo. Hapa inatakiwa twende kwa mjumbe. Aidha tumchukue mjumbe aje hapa, tuchukue vitu vyake vyenye thamani ya pesa ambayo anadaiwa. La sivyo nyinyi mtakaa, mtachanga, mtanipatia hiyo pesa.
Haina shida. Hivi mwalimu, na hali ngumu hii ya sasa hivi, hali ilivyokuwa imebana, nani atakuwa na rejesho la kwake afu na rejesho la kumchangia mtu?
Ndo hapo.
Hapa twendeni kwa mjumbe, tukitoka tutakuja kubeba hapa vyombo.
Wote wanaishi. Yaani kila kitu ndio kinaisha.
Sawa, twendeni kwa mjumbe.
Mama Semenyo, oh, Mama Semenyo, ah, eh, Mama Semenyo, ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo, ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo,
Hizi maisha yanafanyaje, yanabadilika.
Kaka, kaka, kaka. Watu kuja nyumbani kwa kutoa vyombo kakaangu.
Wewe vyombo gani unataka kutoa vyombo gani?
Watu wa vikoba wamekuja.
Wamekuja kufanya nini?
Hebu acha masia twende nyumbani bwana.
Basi waelewi.
Kaka, twende.
Oa, oa bigi.
Oya vipi je?
Oa bigi.
Mama Semenyo, oh, Mama Semenyo, ah, eh, Mama Semenyo, ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo, ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo, Roho ya fisi unatangatanga, mama Semenyo. Una roho ya fisi unatangatanga, mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, mama Semenyo. Mama
Shogangu anakuja.
Nani?
Anakuja shogangu akina Aminata. Sio ulioniambia hapo sasa hivi wapo.
Yuko wapi mzee?
Mwenzangu gani? Eh?
Tumeambiwa yupo hapa, alikuwa hapa sasa hivi.
Aliyekuwepo hapa nani? Mnaniambia alikuwepo hapa nani?
Mama Semeni.
Mama Semeni? Sijamuona toka jana jioni hapa nikwambie.
Hujamuona wakati ameonekana sasa hivi hapa, ulikuwa umekaa naye hapa?
Ameonekana saa ngapi bwana? Mimi nilikuwa kwenye mambo yangu.
Wewe utabeba kesi ya Mama Semeni, unamficha. Wewe unamfichia siri Mama Semeni.
Msinipigie makelele.
Mwajuma.
Oh.
Mwajuma. Mwajuma, naomba unisikize. Hivi unatujua vizuri?
Mpo kwangu.
Kama Mama Semeni yuko ndani tunaomba ututolee.
Kamtoe.
Hayupo Mama Semeni, nishawaambia hayupo. Vipi kwani kunipigia makelele? Si uwanja wangu. Kumleta baba wa watu hapa kumpigisha makelele manake nini?
Sasa baba watu ni afisa mikopo, ni baba watu wa wapi?
Afisa mikopo.
Nisikizeni niwaambie kitu kimoja. Hamna haja ya kupigishana kelele hapa. Huu ni muda wa kuelekeshana tu. Mimi nadhani ujumbe umefikishia kwa sababu ni rafiki yake wa karibu. Mimi ninachokiomba, kwa sababu ngazi mnazijua za kiserikali, si ndio? Na mimi katika mikopo yangu naotoa kikundi chenu mmekisajili katika serikali ya mtaa na kuja kwa mjumbe na kile kitu kinajulikana. Mimi ninachokiomba tunapotoka hapa, taarifa hivi zikafike kwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Kama inafika pale, mimi ninachohitaji yule atoe pesa. Kama swala la kumfilisi mtakuja nyewe na mjumbe. Hakuna haja ya kufanya fujo hapa. Lakini mimi ninachokiomba, nyie ndio mwenye dhamana na mikopo ile. Katika benki ambayo mimi natoka nyinyi nawakopesha nyinyi akina mama mtaani mnajikimu katika maisha yenu. Lakini nyinyi mnakuja kunichezea mimi. Tumeenda kule tumemkosa, tunakuja hapa na hayupo.
Afisa, hapa sisi hatukuchezei. Tukitoa mguu hapa tunaenda kwa Mama Semeni kubeba vitu.
Nisikize.
Tunakwenda kwa Mama Semeni kubeba vitu.
Kama swala la kumfilisi mtakuja nyinyi na mjumbe. Mimi kama afisa mikopo swala la kwenda kuchukua vitu vya mtu nyumbani kwake halinihusu. Mimi ninachohitaji ni pesa.
Lakini afisa, unatakiwa utuonyeshe ushirikiano kwa sababu hata kwenye fomu mtu unaandika zamana zako na kule ofisini zipo.
Dadangu unakosea. Unapoenda, mimi ni afisa benki, ni afisa mikopo, lakini kuna sheria za kwenda kutoa vitu nyumba ya mtu.
Afisa, tunajua sote mlituambia tunaenda kwa mjumbe, tunachukua barua, tunaenda kutoa vitu. Kwa sababu wewe tukomalia tutoe rejesho tunalipata wapi?
Ndo hapa.
Yaani tuandae pesa yetu, tumwandalie na yeye kama mlemavu. Hawa walemavu wenyewe sasa hivi wanajituma.
Daminata, Daminata, mwalimu, hapa hakuna chochote cha kuongeleka.
Siwezi.
Mama Semeni yuko hapa hapa.
Yupo.
Huyu ndo rafiki yake mkubwa Mwajuma.
Bwana
Mwajuma, usituchanganye.
Nishawaambia Mama Semeni hayupo bwana, hebu nendeni msinipigie makelele.
Umesikia? Upo kwenye uwanja wako, usijisifu kwenye uwanja wako.
Naombeni mnisikilize.
Hata uwanja mwingine wa Azamu upo wapi wapi wapi,
Nisikize.
Sasa uende.
uwanja upo. Tunachotaka mama umtoe Mama Semeni.
Nisikizeni basi. Mimi ndo afisa mikopo. Mimi si naongea. Umeelewa? Mimi ninachohitaji ni pesa. Kwa sababu nimetoka kwenye kampuni ambayo inahitaji faida. Kwa sababu mimi ni afisa benki wa mikopo. Kuja hapa kugombana sio ni nzuri kwa sababu hapa ni kwake. Tuko uwanja kwake. Lazima ajitambe ajimwae mwae.
Hapa kwangu.
Lakini ninachokiomba, mshusheni hasira zenu. Huyo Mama Semeni atapatikana kwa muda wote ule na wakati wote atapatikana. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, tuondokeni. Si hayupo dada?
Hayupo ndio.
Umehakikisha hayupo?
Hayupo humo ndani.
Kwa hiyo
Mwalimu, yani leo hakuliki, hakuogeki wala hakunyweki mpaka tuhakikishe tunampata yule Mama Semeni atupe hela zetu. Tumechoka. Jamani tumechoka.
Bwana mbona makelele?
Makelele vipi?
Kelele kitu gani? Sikiliza wewe.
Kwani mimi ndio mnanidai?
Wewe.
Mbona makelele mengi?
sawa, sawa. Dada, nakuomba sana. Nisikize niwaambie. Hasira, subiri basi, nisikize,
Afisa, tunachoka, tunatembea kama mbuzi wa rubadili. Tumeacha kazi.
Ona.
Watoto sasa hivi wanarudi shule
nisikize basi, nisikizeni.
Angalia.
hawajakula kwa ajili ya mtu mmoja.
Nisikizeni. Mimi si napeka majibu yenu katika ofisi yangu. Ninachowaombeni hapa, tunamaliza hii kesi. Mimi ninachowaomba.
Basi mlipie wewe.
Nisikilize basi, nisikilize.
Maana tunaona Mama Semeni.
Sawa, nyamazeni, nyamazeni tumsikizeni mwalimu.
Nisikize. Nisikize, mimi ndio mwalimu. Mimi ninachoombeni. Huu ni uwanja wa watu, hapaswi kufanya fujo. Sawa? Lakini ninachoombeni, ili swala tutalifuatilia kadri ya uwezo wetu. Leo hii lazima Mama Semeni tumtie mbaroni. Tunaenda kwa mjumbe, tutaenda kwake, tutatoa vitu, au sio?
Tumfilisi.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo
Mwambie shoga yako tunamfilisi.
Kabisa.
sawa, usiongee, mimi ndo naongea kama mwalimu.
Na wewe mtandao wake mueleze.
Bana kwendeni kwa msinipigie makelele.
Kwa nini kitu gani?
Kwani
Yupo
Sasa
mimi ndio
anasikia, mwambie.
twende.
mnanidai, mnakuja hapa mnaniharibia
Dada,
Mwenzako tutaka
nzi.
dada, dada.
tumng'oe wigi na wewe tungekung'oa rasta hizo.
Dada, ninachokuomba, nisikize ninachokuomba.
Hebu jaribu.
Mimi naenda kuongea nao kistaarabu. Mama Semeni ni rafiki yako, ndugu yako wa karibu, lakini nakuomba uongee naye. Ofisi yangu inatoa mikopo ili tupate faida. Mimi mwenyewe nalipwa mshahara na ofisi. Kwa hiyo nakuomba usimtetee mtu ambaye namdai mimi.
Sawa.
Sawa? Hebu kaa chini ongea naye, sawa? Hii ni ofisi inahitaji faida, inahitaji hasara.
Haya baba, nishakuelewa. Mziki kibao hapa mnanijazia sasa hivi mtoto wa watu. Wewe. Yaani wewe. Hey. Haya. Shamaliza mimi.
Ila umenifaa na umeniokoa. Nimesikia hiyo michambo uliokuwa unawapa.
Nimefurahi. Kama kawaida yangu nimewasuuza, nimewapaka na kuwachora, nimewachora. Upo nyonyo?
Asante mdogo wangu. Ukisikia undugu ndio huo. Undugu sio kuzaliwa wala kufanana, ila kusaidiana wakati wa shida.
Hapo hapo shoga yangu.
Umeniokoa. Gonga kwanza.
9, 10 mama lipa hela ya watu. Upo? Hey. Watakutoa utumbo shoga yangu ili wiga ondoke nayo na eneo leni hizi na stola kaondoka nayo. Upo mama?
Yaani unazungumza mdogo wangu utafili hujui maisha yangu. Yaani kama vile hujui. Mimi napenda haya madeni ndugu yangu. Yaani muda mwingine najiuliza hii allergy ikaniambukiza nani? Ya mikopo.
Na shoga yangu hiyo aleji kweli.
Hebu nisikilize. Kuna mtu nimeongea naye kwamba anikopeshe hela. Yaani leo nifanye kila niweza.
Mama Semenyo, oh, Mama Semenyo, ah, eh, Mama Semenyo, uko parusi.
Kaka. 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 Sasa unaondoka unamwachia nani?
Sasa nisubiri nini?
Kwani tumeongea nini ndani?
Wewe unaona muda mrefu niliokaa hapa. Mama mwenyewe yuko wapi mpaka dakika hii hajatokea?
Kwa ndani tumeongea nini?
Sawa, nimekuelewa ulichoongea, nimekuelewa maagizo uliopewa, lakini mimi siwezi kumsubiria mpaka muda huu kwa sababu mimi nachelewa na mambo mengi ya kufanya.
Na watu wa vikoba akija kuchukua vitu mimi nifanyeje?
Hao watu wa vikundi waache waje. Kama wanataka kuchukua wachukue kila kitu kwa sababu mama mwenyewe, mimi mwenyewe mama mimi nishamchoka. Sikuficha, yani mama mimi nishamchoka. Kwa hiyo chochote watakachofanya, wamechukua sijui mafriji, wamechukua sijui nini, watajua wao. Wewe akija mwambie Juma kaondoka.
Lakini ni mama yako.
Mama Semenyo, oh, Mama Semenyo, ah, eh, Mama Semenyo, uko parusi.
Semeni. Semeni. Nenda kwa wakala ukatoe pesa iliyokuwemo humo, alafu niletee kwenye kikundi.
Sawa.
Uwahi usichelewe.
Sawa.
Na ufanye haraka Semeni, sawa? Haya. Sasa mbona viatu huna mguuni?
Ndio kwa mlango wa mbele.
Fanya haraka.
Mama Semenyo, oh, Mama Semenyo, ah, eh, Mama Semenyo, uko parusi kulipa matanga, Mama Semenyo, uko parusi kulipa matanga, Mama Semenyo, una roho ya fisi, una tanga tanga, Mama Semenyo, una roho. Ah, eh, Mama Semenyo, oh, Mama Semenyo, ah, eh, Mama Semenyo, Ukopa harusi kulipa matanga, mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, mama Semenyo, mama Semenyo. Ah, eh, mama Semenyo. Eh, oh, mama Semenyo. Ah, eh, mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, mama Semenyo. Watu wanalalamika.